Actually mziki ni biashara. Kwa hiyo kwenye biashara watu wanatofautiana. Huwa na strategy zake, huwa na strategy zake. Strategy yangu mimi ni tofauti na mtu mwingine na ya kwake tofauti na yangu. Kunikuta nalalamika nasema labda nyimbo fulani sijalipwa, sijui nini. Hiyo sitaki kulalamika. Nilikuwa nimfuate msanii, oya nilipe. Amekataa, basi si sheria inafuata mkondo wake. Kwa hiyo mimi sikuona kama mimi sioni kama mtu una haja ya kulalamika unapofanya kazi bure, kwa sababu hujalazimishwa, unajua. Kwa hiyo producers sisi tu tunatakiwa tuna misimamo yetu kwamba bwana, mimi siwezi kufanya kazi bila kiasi fulani. Umeona bwana? Kwa sababu unakuta wengine tunaweza tukakaa producers tukakubaliana kikao, bwana, kuanzia leo sisi hatufanyi kazi bure. Kazi gharama inaanzia kiasi fulani. Lakini msanii akija studio unalegeza. Producer, unajua wengi sisi producers wengi, siongee kwa ubaya, producers wengi sisi huwaga tuna passion ya muziki. Yaani ukiona mtu mpaka amekuwa producer, manake ana kibongo bongo, ujue huyo ni ana passion sana na muziki. Kwamba kashasikiliza muziki mingi, kashafanya vitu vingi, yani passion ile iko yani kutoka ndani. Kwa hiyo sasa unakuta kama ana passion, ana beats nyingi na nini, unakuta msanii anapokuja akaimba, yeye ndo furaha yake. Kwa hiyo atulie afanye mixing. Ndio maana producers wako wa audio wako busy kuliko producer wa kitu chochote kile duniani. Producer wa audio ndo producer pekee ambaye yuko busy. Umeona bwana? Kwa sababu tu ile passion, anataka muda wote anajaribu hiki, anajaribu hiki, kutokuridhika. Sisi passion yetu labda ndo inaweza ikawa inatucost. Lakini ukibadilisha ukaiweka kibiashara, kwa sababu biashara lazima iwe na management na nini na nini na vitu kama hivyo, usimamizi mzuri, mimi nadhani tutafika, kwa sababu malalamiko yanayokuja si kwamba eti mtu labda msanii alisema nitakulipa. Hamna producer aliyewahi kulalamika hivyo, sema bwana, mimi nimedhulumiwa, msanii alisema atanilipa, nikafanya kazi hajanilipa. Wengi wanasema bwana, ngoma tumefanya bila makubaliano alafu hajanilipa, hajanilipa. Sasa mtu atakulipa mjakubaliana. Producer ukiwa na melodies nyingi kichwani, ukiwa na yani vitu vingi kichwani vinahusiana na muziki, wewe ndio producer mzuri. Sio lazima uwe na sauti ya kuimba. Kwa sababu hiyo kuna maproducer wazuri huko chini, wakisikia wanaweza kuvunjika moyo, da mimi sijui kuimba, da kumbe mimi nitakuwa sio mzuri. No, kuimba ni vile vinanda vinavyoimba kichwani ndio vinakufanya wewe vibonyeze, sio? Ina maana ule uimbaji ule umeuimba kwa njia ya mikono, vimetoka kichwani umevileta kwa njia ya mikono, uimbaji huo. Hamna kitu kigumu kama kuwafanya watu waamini katika mziki wako mpya, kwa sababu si ndio sikio jipya. Sikio jipya watu kazi sana kuliamini. Kwa hiyo kuna technique nyingi sana lazima uzipitie ili kufanya mtu afanye nini? Aamini huo mziki mpya unao introduce. Kwa mfano, umeenda club, sawa? Imepigwa nyimbo ya let's say techno kwa Davido. Watu wanaruka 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 wanaruka. Imefika nyimbo yako ambayo ina ubunifu sasa nyumbani. Watu wamesizi. Au DJ vipi DJ unazingua? Unaona kwamba watu wameshazoea midundo ile. Kwa hiyo midundo yako wewe si mipya. Kwa sababu mpya watu hawajauzoea na umekosa support ya kusukumwa ili watu wauzoee, basi unaonekana si mziki mzuri. Kwa hiyo producers wengi ambao wanataka kufanya ubunifu wanafeli kwa sababu mtu anafanya ubunifu, sawa, msanii anafanya ubunifu, nyimbo inakuwa bora ya kibunifu. Lakini mtu mwingine, let's say commenters, mtu akisikiliza anaona mbona yani hii style gani kwanza? Mtu anakosa jibu. Mbona sasa kama hii ngoma sizielewi, yani haieleweki. Unaona? Sasa zile producers anakosa nguvu, anasema kama nda producer nitasikiliza mwenyewe, ngoja nitengeneze ngoma ya kusikiliza watu club waruke. Ndio mtu anaona ngoja nigonge madude ya kisauzi sasa, ngoja niwaonyeshe. Kwa mtu anapiga mangoma ya kisauzi, mtu ngoja nipige magoma ya Nigeria ndio hapo kwenye trend, ngoja ni bonde. Producers hatupendi limitation. Unilimit bwana, hii usifanye, hii fanye, hii usifanye. No, producer hapendi. Producer anataka kwanza akeshe studio usiku, na studio nyingine huwezi kukesha usiku. Unaenda kama kazini, unaenda asubuhi, unatoka saa 10. Kwa hiyo producer mwingine anaona, mimi sasa studio hivyo ya nini? Bora nikipata hela nifanye niwe na studio yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanasababisha producer, mfanyakazi yoyote akipata, yani mfanyakazi yoyote Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha akipata nafasi nyingine aitumie aache aliyokuwa nayo mwanzoni. In serious way kwamba mziki wetu sasa hivi ndio unaenda in next level. Kwa producers wanaochipukia waongeze tu moto. Yani mziki wetu nadhani wao ndio wataufaidi zaidi kwa sababu mziki wetu sasa hivi ndio uko demanded kama unavyoona nyimbo za Mexico huku watu wanazipenda, sijui Despacito sijui nini, ndio mziki wetu unavyoanza kupendwa kwa wenzetu. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi pia ya watu tayari mimi washanicheki, kuna baadhi ya watu washafika hapa Tanzania, wanatoka huko wanakuja hapa kwa sababu ya aina ya mziki wetu. Directors pia wakaze kwa sababu watu wanataka new locations ambazo ni za kwetu nyumbani hapa. So directors wetu ndo wanajua mazingira yetu, so ndo wanajua kuzishoot. Mimi natamani sana nifanye ngoma ambayo itakuwa Kimambo Beats featuring maybe Diamond. Kwa sababu pia yeye ni mwanaharakati ambaye pia kashaweza kujaribu kupenetrate nje nje ukitofautisha na baadhi ya artist. Pia kina Navy Kenzo natamani pia kutengeneza Kimambo Beats featuring Navy Kenzo. Kimambo Beats featuring natamani featuring Nandy, natamani Kimambo Beats featuring Mwasiti. Yani natamani wasanii wengi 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 wengi, kwa sababu wengine wazuri katika uimbaji, wengine ni wazuri katika promotion, wengine wazuri katika connection. Yani natamani collaboration nyingi.